Habari za wakati huu mwanafamilia wa Together Online. Kama kawaida, wana Together Online, kazi yetu kubwa ni kukuhabarisha stori zote zinazotokea katika mitandao ya kijamii. Na hivi leo nimekuletea stori kuhusiana na mke mdogo wa Haji Manara. Kama tunavyoelewa, siku zilizopita Haji Manara aliweza kuingiza mke wa pili katika familia yake, na watu wengi tuliweza kutoa maneno, wengine waliweza kumpongeza, lakini la sham, Haji Manara hivi sasa anaonyesha kuwa na furaha kabisa, yeye pamoja na wake zake wote wawili, nikiwa namaanisha Rushaynah pamoja na Lubina bin Salum. Hapa karibuni, au niseme tu siku tatu zilizo shughuli au hafla ya harusi ya Petit Man wa Kuache pamoja na mkewe anayetambulika kama Official Dodo. Kiukweli shughuli hii ilifana sana, mastaa mbalimbali walikuwepo, ikiwemo mke wa Haji Manara, wake zake wote wawili, namaanisha mke mdogo pamoja na mke mkubwa. Lakini sio hivyo tu, na mastaa wengi wengi walikuwepo. Lakini leo nimekuletea habari kuhusiana na mke mdogo au bi mdogo wa Haji Manara, hapa namaanisha Rushaynah. Katika siku ya jana, Rushaynah aliweza kuposti picha za hafla ile ya harusi ya Petit Man ya Kuache pamoja na mke wake Official Dodo. Na katika picha alizopiga siku hiyo aliweza kuposti na kuandika caption hii: "Last night was a wonderful night for these lovebirds." Akaweka hashtag, akawatag Petit Man wa Kuache pamoja na Official Dodo, na akamalizia kwa kusema "May Allah keep your marriage safe with peace, happiness and love forever." Akaposti "With my lovers Haji Manara, Lubina bin Salum pamoja na Hamisa Mobetto", akimtagi kama designer wake ambaye alidesign nguo aliyovaa. Lakini kutokana na hivyo watu hawakukaa kimya, comment mbalimbali ziliweza kutokea katika post yake hiyo. Lakini moja ya comment ambayo imenisababisha mimi siku ya leo kuweza kukuletea habari hii ni comment aliyoitoa Bwana Shayo na biashara zake. Alisema kuwa iloziwa sasa umelibana sana. Aisee, bi mdogo huyu wa Haji Manara akasema rasha, kwa nini aniseme hivi? Kwani si fasheni za sasa hivi? Kwa nini huyu bwana mdogo aweze kusema fasheni nilovaa kwamba iloziwa na namna moja au nyingine? Bi mdogo huyu akamjibu moja kwa moja akasema kwamba ulitaka nikubane wewe? Haya bana, njoo. Aisee, hii comment iliweza kuchekesha watu wengi sana. As we all know bwana, waja wa Instagram huwa hawatoki hivi hivi. Masupastar watakavyovaa bwana, ni lazima watie neno katika mavazi yao. Yani waja wa Instagram hawakubali kutoka hivi hivi. Yani ni lazima wamseme mtu na vazi lake au muonekano wake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Rushaynah alivyopewa hiyo comment akasema la sha, lazima nitoe na mimi japo neno. Kwa sababu gani auseme muonekano wake? Alitaka nimbane yeye. Basi kama alitaka nimbane yeye, aje nimbane ili na yeye aweze kuridhika. Baada ya hilo jibu, kuna comment mbalimbali za watu huko Instagram wakasema hapana, kwa ajili gani ajibu hivi? Na wengine waliweza kusapoti hiyo comment ya bi mdogo, na maanisha mke mdogo wa Haji Manara, hapa anayefahamika au anayetambulika kama Rushaynah. Na watu mbalimbali waliweza kutoa comment kutokana na jibu hilo. Nikianza moja kwa moja na comment ya mja wa kwanza, amesema kajibu vizuri ile mbaya, yaani kanifurahisha sana. Lakini pia mja mwingine akasema watu wana majibu ka, huku akiweka na emoji ya kucheka, kajua kunifurahisha. Lakini sio hivyo tu, mja mwingine akasema fashion siku hizi kubana ziwa. Lakini mja mwingine akasema huyu kaka mweupe anaekaeka na hawa wake zake, yuko bize na wake zake. Lakini mja mwingine akasema Manara wake kapata safari hii. Yaani mambo huko Instagram, mambo ni mengi, muda ni mchache, watu hawajataka kabisa kutulia na kuliacha ili jibu la Rushaynah, hapa namaanisha bi mdogo, liende hivi hivi. Lakini pia mtu mwingine akasema mke wa halali kabisa wa kaka yetu Manara mzuri hadi la, huyu alienda.
Tofauti kabisa na kile ambacho kilisemekana au na kile ambacho Rushaynah aliweza kujibu. Lakini mtu mwingine akatuma komenti kwamba Bongo kuna raha jamani, uhame uende wapi? Mtindi ipo kila kitu. Hapa sijafahamu aliweza kumaanisha nini. Lakini pia mtu mwingine akasema kuwa yeye yuko macho ila ziwa limelala. Lakini mja mwingine uko Instagram akasema ila majibu mengine, akitoa na emoji za kucheka sana. Lakini mja mwingine akasema shida ukweli unauma, kumbe sio Masha tu, wapo wengi sana. Lakini mja mwingine akasema kuwa ila huyu baba anakosea, maana kila kukicha anawatembeza wake zake utupu. Wakiwaambiwa ukweli wanakasirika. Haya, na nyie mnaosapoti eti katoa jibu zuri, twende kazi, maana kuna maisha baada ya kufa. Mja mwingine akasema wanavyomweka katikati zungu lao kama vyao. Bwana, kama nilivyokwisha kusema, waje Instagram wana maneno sana. Kwa hiyo kutokana na jibu la Bi Mdogo watu waliweza kuibuka na hizi komenti zote ambazo nazisoma ni kutokana na jibu tu ambalo Bi Mdogo aliweza kutoa. Yani komenti ni nyingi sana, takriban komenti 82 ziliweza kutolewa kutokana na jibu hili la Bi Mdogo. Basi niendelee kukusomea tu komenti. Huyu anasema mbona bibie ana makasiriko hivi? Lakini mja mwingine akasema hiyo inaitwa kilanga koma. Aha. Lakini mja mwingine akaibuka akasema dada anajoboa huyo kaa. Lakini mja mwingine akasema hapana, Manara alijibu akiweka na emoji za kucheka sana. Lakini mtu mwingine akasema huyo Haji Manara hakutakiwa kuoa wake weupe, alitakiwa aoe na mweusi ili kubalansi kala. Na mwingine aliweza kutumia kauli mbaya kidogo na akasema kwa nini asifanye mambo yako tu? Kwa nini usifanye mambo yako tu? Hapa akiweza kumkosoa Rushaynah kutokana na comment aliweza kupata, kwa nini asingepotezea na kuacha waja wa Instagram na yeye akaendelea kufanya mambo yake? Lakini sio hivyo tu, na mtu mwingine akasema fundi wala sio yeye. Yani hapa aliweza kumsapoti Rushaynah au kuweza kumtetea Rushaynah kutokana na comment ile aliweza kupata na kusema kwamba ni fundi ndio aliyeshona, sio Rushaynah aliyeweza kushona hiyo nguo. Lakini mtu mwingine akasema kwamba ziwa lenyewe kama ndala. Lakini mtu mwingine akasema kwamba haya, nenda ukabanwe. Yani akaweza kumtetea Rushaynah na kuweza kumsapoti, akimsapoti Rushaynah kwamba aende akabanwe yule aliyetoa comment kwamba ziwa lenyewe lipo. Lakini nikiendelea kusoma comment mbalimbali hapa, amesema kwamba nampenda sana Rushaynah, na mwingine amesema ziwa ndoige hilo, mwingine akaweza kusema ziwa kama ziwa, mwingine akaweza kusema jibu la wiki. Hapa anamaanisha hajakutana na jibu kama hilo wiki nzima toka wiki imeanza. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe our YouTube channel, inaenda kwa jina kama Together Online, ili kuweza kupata habari zote zinazotokea katika mitandao ya kijamii. Nikutakie siku njema na uendelee kufuatilia kwa karibu kabisa Together Online. Asante.